Yes, bana, sisi tuko live tukizungumza lugha moja ya kimichezo kama kawa kama kawaida. Karibu sana kupitia VOT Media. Mara zote tumechangamka na tunakupa kile ambacho kimsingi unastahili kuweza kukipata. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu panakodimba, niite Jacob Mlai, mwana michezo pekee mwenyewe wa kucheza michezo zaidi ya mitano kwa ufanisi mkubwa, na wakati huu nakupa taarifa njema kuhusiana na ligi yetu pendwa kabisa ya Tanzania, ligi ya NBC ambapo kimsingi inaendelea kushika kasi kuanzia jana. Leo kuna mchezo mmoja, kesho pia kutakuwa na michezo kadhaa, na weekend hii pia tutashuhudia mbungi ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania. Mashabiki wa klabu ya Young Africans, klabu ambayo ina historia kubwa sana katika soka la Tanzania, siku za hivi karibuni wamekuwa na mashaka na wamekuwa na maswali mengi bila ya majibu kuhusu nyota wake wawili. Namzungumzia beki wao wa kushoto, namzungumzia Kouassi Yao ama Yao Yao, lakini pia Kennedy Musonda, huyu ni mshambuliaji ama winga wa kikosi cha Young Africans. Maswali yamekuwa mengi sana kwamba vipi kuhusiana na urejeo wao, watarejea lini kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, kipindi ambapo tunaelekea kwenye mechi ya watani Kariakoo Derby kati yao wao wananchi dhidi ya wale wenye nchi, kwa maana klabu ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utafanyika Novemba 5 mwaka 2023. Sasa mara baada ya maneno kwa mengi, kocha wa Yanga Miguel Gamondi amekuja na majibu ya maswali mengi sana kuhusiana na nyota wawili, beki wa kushoto na mshambuliaji wa kikosi cha Young Africans. Musonda kumbuka amekosekana kwenye mechi tatu mfululizo ambapo alikosa mechi dhidi ya Mbogo Maji EF wananchi wa Kilala kwenye ule mchezo, lakini pia alikosa mechi dhidi ya Geita Gold ambayo Yanga walishinda goli 3-0 uwanja wa CCM Kirumba, na alikosa pia mchezo wa wanatamtamu wanalambalamba Azam FC ambao Yanga pia walipata ushindi wa magoli 3-2. Kocha mkuu wa timu hiyo Miguel Gamondi amethibitisha kwamba tayari mshambuliaji huyo yuko fit, physically fit kwa ajili ya mechi ya kesho ambapo wananchi Young Africans wanacheza uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa 12 dakika 15, mechi inakwenda kufanyika dhidi ya Singida Big Stars, mechi nyingine pia ambayo itafanyika siku ya kesho. Sasa kocha Miguel Gamondi anathibitisha kwamba Kennedy Musonda yuko fiti na tayari ameanza mazoezi kwa ajili ya kuendelea kujiandaa na mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Lakini pia amerejea beki kisiki wa klabu hiyo Yao Yao ambaye amerudi uwanjani mara baada ya jeraha lake dogo alilopata mazoezini kupata nafuu na mwisho siku ameshapona, na hivyo ni uhuru wa kocha pia kuamua atamtumia kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars ama mambo yatakuwa ndivyo sivyo, lakini wote wako fit, physical fit kwa ajili ya mechi ambazo zitakuja, wakianza na mechi dhidi ya Singida Big Stars ambayo itafanyika siku ya kesho. Nikimnukuu kocha Miguel Gamondi, kocha wa wananchi Young Africans, kocha ambaye alianza vizuri sana ligi na zile tano tano, yanasema kwamba Yao amehusika kwenye mabao mengi ya timu, pia Musonda amefunga, hivyo kurudi kwao wataongeza nguvu na kasi kutokana hasa na kuwa na nguvu walizozitunza baada ya kukosekana kwenye michezo kadhaa iliyopita. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi anaamini nguvu iliyotunzwa na Kennedy Musonda, nguvu iliyotunzwa na Yao Yao beki wa kushoto huyu, inawezekana ikawa chachu ikaongezea kitu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars ambayo itafanyika siku ya kesho. Msimu uliopita Singida Big Stars waliambulia tu goli moja, lakini hawakupata hata alama moja kwenye mechi mbili ambazo walicheza dhidi ya Young Africans. Mechi ya kwanza ndio ile mechi ambayo nyota wao mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele alifunga magoli matatu na assist moja. Assist ilikuwa ni kwa Kibwana Shomari kwenye ule mchezo. Yanga wakashinda goli 4-1. Lakini mechi ya pili ilikuwa ni mechi ambayo Yanga walishinda goli 2-0, shuti la mbali nje ya 18 la Stephane Aziz Ki, lakini pia goli jingine likifungwa na Clement Francis Mzize. Kwa hiyo mechi mbili za msimu uliopita Yanga walifunga goli 6 wakiruhusu goli 1, wakaondoka na alama zao 6 muhimu sana ambazo walizipata. Masuala yakawa tena mengi kwamba hii Singida Big Stars au ni tawi la upande huu wa wananchi, lakini wao wenyewe wakizungumza wanasema bana, hapana, ni kwamba msimu uliopita walikutana na mzigo ulikuwa mzito, kwa sababu Yanga walikuwa na wakati bora na timu nyingi pia zilitaabika dhidi ya kikosi cha wananchi Young Africans. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na kwingineko huko, jina ni moja tu, VOT_media. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Instagram ni Jacob Mlai underscore JACOB MLAY, ile dash ya chini pale, alafu kila kitu kinakuwa bie, kinakuwa safi kabisa. Asante. Hii ni VOT Media, tumechangamka na hizi ni taarifa kadha kadha za kimichezo. Chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.